Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kwamba inamuhusu Harmonize. Harmonize bwana anaonekana kushangazwa na kwamba ghafla tu amefall in love, kwa sababu ukizingatia ni kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanawashauri watu wawe single. Harmonize alikuwa anawapa ilani au anawashauri watu huko mitandaoni kwamba waendelee kuwa single ili wawe na furaha, kwa sababu wakijichanganya wakaingia katika mahusiano basi moja kwa moja itakula kwao, kwa sababu mapenzi bwana siku hizi yamekuwa kidogo shagara bagara kwa namna moja au nyingine. So hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikifahamu kwa muda mrefu. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize amekuwa single kwa takriban zaidi ya miezi 5 hivi tokea Oktoba mwaka 2022 mpaka 2023 mwezi Mei huu ndo amekuja kutangaza kwamba yuko katika mahusiano na bidada kutoka Kigali, Rwanda. Lakini kwa muda wote huo uliopita ni kwamba Harmonize alikuwa anasisitiza tu kwamba yuko single na anashauri watu wengine wawe single, na mpaka akaachia track ambayo imekuwa ni bonge moja la hit song ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Sasa kwa kipindi chote hicho ni kwamba Harmonize alikuwa yuko single na alikuwa yuko single Harmonize, na vile vile alikuwa anaweka kabisa wazi kwamba yeye yuko single. Umeona eh? Kulikuwa tu kuna rumors za hapa na pale kwamba ana date na fulani na fulani, lakini haikuwa hivyo. Lakini sasa alivyokuja kutangaza kwamba ame fall in love na huyu bidada, na ambaye bidada huyu inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anazungumza naye takriban miaka 4. Amekuwa wakipiga story tu kama washikaji, lakini alikuwa anamkubali. Sasa finally ameamua aweke mambo wazi na wameshakubaliana sasa hivi kuingia katika mahusiano na huyu bidada anaitwa Fiona ama Yolo the Queen. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe ambao ameweka Harmonize kwenye ukurasa wake bwana umewaacha hoi watu wengi sana kwamba he, imekuwaje? Harmonize mwenyewe pia anajishangaa. Yani huu ni ujumbe ambao Harmonize mwenyewe anaonekana anajishangaa baada ya kuona kwamba amefall in love kiasi hiki. Yani mwenyewe pia nadhani Harmonize hakutegemea kwamba atajikuta yuko katika mapenzi mazito na huyu bidada. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ambapo yeye mwenyewe pia Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti pale juu katika Insta story, ambapo ile posti bwana inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe pia amekuwa amazed au amekuwa surprised na the way ambavyo situation ilivyokuwa kwa sasa hivi kuhusiana na hali ya relationship yake, yani kwenye swala la mahusiano kwa sasa. Harmonize ameandika hivi kwenye Insta story yake kwamba eti mimi huyu wa kupenda tena. Alafu akaweka pale emoji za kucheka, yani ikiwa inamaanisha kwamba hata yeye mwenyewe pia haamini kitu ambacho kimetokea, kwamba amejikuta kweli this time around kwa mara nyingine tena ame fall in love, kitu ambacho nadhani hata yeye mwenyewe alikuwa expect kabisa kwamba kinaweza kikatokea anytime soon. Yani hivi karibuni hakuwa na expectation kwamba anaweza aka fall in love kutokana na mambo ambayo amepitia katika mahusiano. Sasa hii caption ambayo ameiandika Harmonize bwana ime trend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamepost kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize anajishangaa ku fall in love kwa mara nyingine tena. Harmonize anajishangaa kwamba amependa tena. Page nyingine hapa ameandika kwamba Harmonize akiona mmetulia tu anatafuta cha kuandika kudadadeki, ameandika hivyo. Okay, so comment pia za wadau zimeshuka kadhaa hapa kutokana na hiyo issue ya Harmonize kuonekana kama vile ya mwenyewe pia aamini macho yake kwa kitu ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Judilicious anasema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa asituchoshe bwana. Tunampenda akiwaga single, akishakuaga kwenye mahusiano anavurugika. Okay, huyo ni mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuweka naye pia maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekisema. Kuna mtu amesema kwamba mbona mimi mbona peke yangu mimi mbona hivi ni mimi peke yangu namuona huyu mpenzi mpya wa Harmonize amefanana na Kajala. Haya bwana, huyu anasema kwamba huyu mpenzi mpya wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen ama Fiona ni kwamba naona kama vile wamefanana sana na Kajala. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba yani huyu jamaa mbona na mambo ya kitoto, lakini huyu mpenzi wake kiukweli ni wa moto sana. Kwa mtu anasema bwana huyu kaka anasumbua bwana. Huyu anaitwa Winnie ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Royal Kashi anasema kwamba bwana Katufanya dunia nzima tuimbe we are single. Sasa sasa hivi imekuwaje tena anatukataa kwenye usingo anaingia kwenye mahusiano? Huyu amekuja kuandika hivyo. Yaani anaona kama vile Harmonize amewapoteza watu kusema kwamba yuko single na amewashauri watu wawe single, alafu ghafla yeye tena ameingia kwenye mahusiano. Kuna mtu hapa amekuja ameweka comment ndefu hapa, anaitwa Neema Masawe, ameandika kwamba bwana huyu kaka atakuwa amelogwa, maana anapenda sana watoto wenye makalio makubwa. Huyu kijana sijui vipi, wewe ukiendelea hivyo utajikuta unaishia kuvuta bangi na kunywa pombe. Pambana na tasnia yako, Mungu amekupa kipaji kijana. Acha upuuzi, hao wote unaotembea nao ni wadangaji tu. Tuliza akili. Wanawake wenye akili na kujua thamani ya mwanaume wanakuja bila kutafutwa. Unanikera haswa. Huyu amekuja ameandika hivyo kwamba Harmonize hawa wadada ambao wanahangaika nao wanaonekana wote hawa ni wadangaji tu. Kwa hiyo yeye Harmonize anatakiwa atulize akili. Wanawake ambao, okay, huyu bidada amekuja ameandika, amempa ushauri hapa Harmonize. Nadhani sio ushauri mbaya, ameandika point kiukweli huyu bidada anaitwa Neema. Okay, kwa mwingine anasema kwamba si ulisema kama tumebahatika kuwa single tufurahie, tena wewe mwenyewe umevunja ahadi yako wakati sisi tulikaza huku mtaani, tukajua kabisa kwamba tumepata msanii wa kututetea watu ambao tuko single, kumbe huna imani hiyo, we mpuuzi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mimi huyo, kwa mtu anasema unashangaa nini sasa? Watu naona watu hapa bwana wamemind Harmonize kwamba aliwaambia wawe single. Nadhani of course kuna ile video ambayo nilishawahi kuwaleteni hapa Trend TV, Harmonize akiwa anashauri watu kwamba kama uko single enjoy maisha, focus kwenye kazi, tafuta hela, maisha yaendelee, usihangaike kabisa kutafuta mahusiano. Lakini sasa hivi Harmonize tena amebadilika na kuingia kwenye mambo ya mahusiano. Kuna mtu amesema kwamba he's still healing, let him talk all he can. Okay, kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana ndio. Kwa mtu mwingine anasema bwana alafu tumechoka sana haya mambo tangu uachwe na pisikali, naona kama vile una mhaho. Una mhaho kupenda mtu na ukaoa itakuwa yeye kijeba. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini huyu bidada, lakini amecomment hivyo. So ni kwamba kitu ambacho nimekinoti hapa ni kwamba mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekerwa kuona kama vile Harmonize amewaacha njia panda baada ya kuwashawishi watu wawe single, alafu sasa hivi ametafuta mpenzi, alafu anajishangaa anasema kwamba hivi kweli yeye huyo huyu wa kupenda tena na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo wabongo bwana, au mashabiki wa Harmonize bwana wakiambiwa kwamba tuweni single, walikuwa kweli wameamua wawe single. Sasa hivi Harmonize ameingia kwenye mahusiano ghafla wamemind. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili? Ni kitu ambacho kidogo kinafurahisha sana kuona mashabiki wa Harmonize wamemind Harmonize kuingia kwenye mahusiano wakati walikubaliana wawe single. Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.